Wote kwa siku hii ya nne ya wiki yetu ya neema. Ninawakaribisha wote kwa kadiri ya rehema zake Mungu aliyetufanya tuwe hai mahali hapa. Naamini kwamba kuna mambo mengi tumejifunza au tumepitia kwa siku ya kwanza, ya pili na jana pia tulikuwa na swala la mambo ya ardhi. Kuna mambo mengi tumefanya yakiwemo ya toba, kuomba huruma ya Mungu ingilie kati. Yako mambo mengi ya kuendelea kufanya. Msomaji, unaweza ukatusomea lile neno linaloongoza wiki yetu ya neema katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya 14.
Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
Naam. Yes. Ndiyo. Na kuomba na kunitafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya,
basi nitasikia toka mbinguni
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Atukuzwe Mungu. Yako mambo kadhaa Father ameongea nasi hapa, mambo mengi ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu ni mambo yanayohusu maisha yetu, ni mambo yanayohusu familia zetu, ni mambo yanayohusu taifa letu. Yako mambo na Father ameongea, na wengi tumefanyia toba au kazi kwa kumlilia Mungu. Yako mambo kadha wa kadha, huenda pengine ingefaa tuendelee, lakini wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye kiatu ambacho hakikutoshi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jioni ya leo naendeleza sehemu ya hapo ambapo tunaendelea. Ninataka kuongelea msalaba wa Kristo ni matokeo ya wokovu wetu. Msalaba wa Kristo ni matokeo ya wokovu wetu. Msalaba wa Kristo ni matokeo ya wokovu wetu. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza ya 17 hadi ya 19 tunaweza tukaisoma. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya 17 hadi ya 19.
Anasema hivi, kwa maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Ni nguvu ya Mungu. Endelea.
Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima?
Acha hiyo, tuishie hapo. Naomba nieleze mambo machache kuhusiana na msalaba, na hasa msalaba wa Kristo. Kuna watu wanafikiria kila wanachopata au wanachopitia ni sehemu ya msalaba, lakini kuna mambo mengine Unaweza kupitia, kuna watu wanafikiri akipitia mateso au changamoto ni sehemu ya msalaba, lakini inaweza isiwe. Inaweza isiwe. Tafsiri mbalimbali zinaeleza. Tunapoongelea hali ya msalaba, tunaongelea ni hali ya kutambua au ni hali ya ukomavu. Kuna watu tunapoongelea msalaba wanafikiria zile mbao, wanafikiria labda hizi mbao ambazo zimepishana basi ndiye msalaba. Inaweza ikawa ni sehemu ya taswira pia, au namna ya kuelezea msalaba ni kitu gani. Inaweza ikawa ni sehemu, lakini kwa watu wanaopiga hatua ya imani tunasema msalaba ni hali ya ukomavu wa kuyatambua mateso ya usuyo imani ya Kikristo. Hali ya ukomavu wa kutambua mateso ya husuyo imani ya Kikristo na kuyavumilia. Huo ndiyo msalaba. Yesu katika hali ya kawaida angetambua mateso yale kama hayana tija kwetu, angeweza kukimbia. Kwa nafikiri hakuwa na uwezo wa kuondoka pale Kalvari na kuuliza, hakuwa na uwezo. Mara kadhaa Yesu amewahi kusogelewa na maadui zake wakitaka kumkamata, na kwa uwezo aliokuwa nao alipita katikati ya maadui zake. Halo. Na mimi siamini, naamini kwamba kila aliyekuja mahali hapa kwa namna moja ama nyingine analo hitaji lake ambalo angelitamani alipeleke msalabani kwa Yesu. Uongo kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie unahitaji gani? Sasa kuna watu wengine hawaelewi, wanajua tu ukishabatizwa ukawa Mkristo maisha yamenyooka. Sio hivyo. Maisha ya imani, maisha ya Ukristo lazima yawe na hali ya msalaba ndani yake, yawe na hali ya kutambua ndani yake, yawe na hali ya kupitia changamoto fulani. Na sio kila changamoto ni msalaba, na sio kila mateso ni msalaba. Ndio maana ongelea msalaba wa Kristo. Msalaba wa Kristo lazima usogeze wokovu kwa mtu. Halo. Halo, halo, halo. Kuna mtakatifu anaitwa Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu, karne ya 4. Karne ya 4. Huyu alikuwa ni askofu. Kwa nini wametofautisha? Kwa sababu wasomaji wa historia wanagundua mababa wa imani alikuwepo Sirili wa Alexandria kule Misri, karne hizo hizo, lakini alikuwepo Sirili wa Yerusalemu. Huyu ni askofu huyu. Yeye wakati siku moja anawafundisha wakatekumeni, tunajua kwamba hawa ni wajaji wapya wa imani, newcomers in Christ, yani watu wanaokuja kujiunga na safari ya imani. Hawa wakatekumeni wakiwa wamesogea karibu, wakiwa wanaendelea na mafundisho, yeye aliwaambia kitu kimoja, akasema niwaambie nini au niwafundishe nini? Akasema basi msiache kuchora ishara ya msalaba kwenye paji la uso wako mpaka kwenye kitovu chako na kwenye bega na bega, maana kwa ishara hii waweza kufukuza mashetani. Sio mimi, karne ya 4. Sasa yawe unayo au hauna, lakini ni mafundisho ya kanisa. Haleluya.
Haleluya wapendwa wangu. Haleluya wapendwa wangu. Mitaguso mingi ya kanisa, wakati wanajadili hali ya kanisa miaka ya nyuma, waliinuka matapeli karne ya kwanza, karne ya 4, ya 3, ya 4, wanaitwa Ariosi. Hawa ni wajamaa walikuwa na wenyewe kama Wakristo, lakini hawaielewi imani ya Kristo. Halo. Ndiyo maana kuna mikutano ile ya Nisea, ile ya Efeso. Unajua mwaka 325 wakati wanaendelea na hii mikutano, lengo ni kujenga imani sahihi kwa waamini. Maana waongo walikuwa ni wengi, wababaishaji nao walikuwa ni wengi. Na leo tukiwa kwenye huu mkutano, Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu kama watajinyenyekesha na kufanya toba, nami nitaponya maisha yao, nitasikia nitaponya ardhi yao, nitasikia nitaponya hali yao ngumu. Yaani lazima kuna kitu hakiko sawa mahali fulani. Nataka nikwambie jioni ya leo tutamwambia Yesu wapi ambapo sawa leo. Bwana seme na wewe. Kuna maeneo ambayo wewe au mimi nayajua na wengi wanajua, nikimaliza kipaimara nimemaliza, si ndio jamani? Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kimoja, mafundisho ya kanisa, wakati wanapoandaliwa watoto wa kwenda kupokea komunyo ya kwanza, kuna mahali kanisa linaeleza sifa za anayestahili. Nani anastahili akomunike? Nani anastahili apate hii komunyo ya kwanza? Anasema ni mtu mmoja mwenye sifa hizi mbili. Kwanza, usafi wa moyo. Mwambie jirani yako usafi wa moyo. Muulize, hivi wewe usafi wa moyo unaendelea? Kanisa linasema kila anayeshiriki juu ya zoezi hili mara zote, hata unapoenda Jumapili inayokuja au kesho asubuhi unapoenda komunika, ile ni komunyo yako ya kwanza. Na kuna watu walipopata komunyo ya kwanza wametengwa, leo hawakomuniki. Halo, wanasema kanisa linasema kwanza usafi wa nini wapendwa wangu? Sema wa moyo. Na tunaupataje usafi wa moyo? Kanisa linafundisha, linasema kwanza kwa kukataa au kuepuka dhambi. Hebu sema kuepuka dhambi. Unaupata nini? Usafi wa nini wapendwa wangu? Wa moyo. Jambo la pili, iwapo umetenda dhambi, fanya kitubio. Yaani jipatanishi upate usafi wa nini? Wa moyo. Biblia inaposema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina la wakinyenyekeza wakaja kwangu, mimi nitasikia kilio chao, nami nitaiponya nchi yao. Moyo wa ibada ya toba. Na naamini tumekuja hapa tuna sababu. Tuna sababu. Na kama huna sababu, tafuta sababu ya kuwepo hapa. Kama hauna sababu, tafuta sababu ya kuwepo hapa. Kuna mahali Yesu anataka alipeleke kanisa lake mahali fulani. Ngoja nikwambie, swala la kanisa, swala la imani, si swala tu la kusema labda lile jengo. Anaongea na kanisa, mimi na wewe, anahitaji kutupeleka mahali fulani. Kuna mahali lazima uende, kuna mahali lazima ufike, kuna mahali lazima usogee. Na Mungu anatafuta mtu mmoja amsogeze mahali fulani. Kama adui alikuzuia ukakwama mahali fulani, leo tunanasuliwa, leo tunasogea, tunaenda mahali fulani. Hautabakia hapo. Sifa ya pili anayekomunika komunyo ya kwanza ni nani? Ni yule ambaye awe na usafi wa mwili. Sema usafi wa mwili. Kanisa linatambua kwamba huyu ambaye anaoga, anapiga mswaki. Mwangalie jirani yako, umepiga mswaki leo? Yaani kuna vitu ambavyo tunavyo, lakini lazima uelewe. Huyu ambaye lazima uoge, utengeneze nywele zako zikae sawa. Kanisa linaelewa ni heshima ya mtu anaenda kukomunika au kushiriki mwili na damu ya Yesu, lazima awe msafi wa mwili.
Si unatoa harufu kila kona. Kuna watu wanakataliwa kwenye uchumba kwa sababu hujapiga mswaki. Usivunje laana ya ukoo. Piga mswaki, tafuta Colgate, weka mambo sawa. Hakuna kukataliwa. Halo, halo, halo. Lazima uelewe. Lazima uelewe. Kwa hiyo kama kuna jambo halijakaa sawa, leo tunaongelea habari za msalaba. Tunapoongelea msalaba, tunaongelea kwamba ni kama madhabahu. Madhabahu ya Yesu mwenyewe. Madhabahu ya Yesu mwenyewe. Na kama Mtakatifu Sirili alisema usiache kuchora ishara. Halo? Kwenye paji lako mpaka kwenye kitovu chako na kwenye bega lako na kwenye bega lingine. Sasa muulize jirani yako, wewe unafanyaga vipi ishara ya msalaba? Wewe muulize tu. Mafundisho yanatuambia unafanya hivyo hivi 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 hivi. Sasa wewe unafanyaje? Anasema ukifanya ishara hiyo inafukuza mashetani. Sio mimi. Huyu ni Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu, karne ya 4. Alikuwa anafundisha Wakristo wapya, anawaambia msiogope dunia, unaweza ukafukuza mashetani kwa kufanya tu ishara ya. Wangapi tumeteswa? Wangapi tumeonewa? Wangapi tumenyanyaswa na adui? Kuna vitu vingi Father ameongea juzi kwa habari ile ya kusamehe, kuachilia, akaongea juu ya hayo. Jana ameongelea juu ya swala la ardhi. Wewe uliyekuwepo umeelewa wapo unahitaji ardhi yako ipone, na naamini kwa maombi ya jana ardhi nyingi zimepona. Kuna watu wametoa mimba wakanajisi ardhi. Uumbaji wa Mungu ni mwema toka asili, lakini mwanadamu ameharibu ardhi. Mwanadamu amenajisi ardhi. Na Yesu alimwaga damu yake msalabani akitafuta uhuru wa mwanadamu, ukombozi wa mwanadamu. Wewe unayeniangalia kwa kushangaa, leo Mungu anakutafuta, anakuambia wewe hutabakia kama ulivyo, lazima utoke mahali ulikofichwa. Haijalishi. Halo. Halo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia, ukiangalia akili ya watu iliyofungwa, watu ambao wamefungwa, akili zao zimefungwa na dunia, zimemezwa na ulimwengu, akili zao hazijui nini zifanye. Waafrika wengi unaweza kukuta wako nyumbani wanatunza manyoya. Unauliza manyoya nini? Anasema niliachiwa urithi na nani? Na babu. Na nani? Na bibi. Yaani akili yake haitambui sadaka ya Yesu msalabani, haitambui majitoleo ya Yesu msalabani. Kuna watu wako hapa wana rozari shingoni, lakini kiunoni manyoya. Naomba usikilize. Katika sinodi ya Afrika ya mwaka 94, mababa wa kanisa wakati wanajadili juu ya hali ya kanisa barani Afrika, waliangalia wakasema, ingawa watu wanajaa kanisani, imani yao ni ndogo kuliko ngozi ya binadamu na damu. Hii ni misemo ya wanateolojia. Mimi sio mwanateolojia. Mnaweza mkanisaidia wanateolojia kueleza haya mambo. Anasema imani ya Waafrika wengi, ingawa wako kanisani wamejaa, imani yao ni ndogo kuliko ngozi ya binadamu na damu. Katafakari nyumbani, ufanye maamuzi. Kwa mfano, jana ni kweli umefanya toba juu ya ardhi, Lakini angalia, kuna mabadiliko yoyote ndani mwako? Kuna mabadiliko yoyote? Je, unaakisi neema ya Mungu? Unaona kuna kitu kipya kinatokea? Halo? Halo? Kanisa walijadili. Kardinali Pengo mwaka ule akiwa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam mwaka 94 aliwahi kuongea point hivi akasema, anasema utashangaa, unaweza kukuta kanisa limejaa watu kanisani kuanzia kichwani mpaka chini ya tumbo kidogo, wao ni Wakristo, lakini ukienda kuanzia kwenye kiuno kwenda chini ni wapagani. Manake huku juu wana rozari, hapa chini wana ile nyingine. Mtaguso wa Pili wa Vatikani, someni, sio maneno yangu. Angalia kwamba kwa nini tuko hapa, kwa nini tuwe kwenye hii wiki ya neema. Halo? Halo? Kanisa limekuwa na mitaguso mingi, Trento, Nisea, Efeso, Ukiangalia ile mitaguso ile yote ya Lyon, Ufaransa, miaka hiyo, karne na karne wamefanya mitaguso, lakini mtaguso wa pili wa Vatican II umeleta mageuzi makubwa. Ndio maana leo nimeshika mic mbele yenu jamani, na ndio maana nitawaambia. Maana mkiniuliza wewe ni katekista, hapana. Wewe ni nani? Hata sijui, lakini mimi ni Mkristo, nimebatizwa na leo niko katikati yenu. Nasema ya kwamba adui aachie maisha yetu, aachie uzao wetu, aachie vizazi vyetu, aachie chochote alichochukua leo, aachie kwa damu ya Yesu, kwa sadaka ya Yesu, aachie vyote alivyoiba leo, aachie. Watu tumekuwa na baridi. Nani aliyekuibia imani? Nani aliyekuibia imani? Kuna mambo hayako sawa. Kuna mambo, wapendwa wangu, mambo hayako sawa katikati yetu. Leo hii wasengenyaji ni Wakristo, tena wamebatizwa. Watu wa kupepesa mdomo, yani viroporopo, ni hawa waliobatizwa. Angalia, hatuna mabadiliko. Yesu akija anaona nini? Siku moja Yesu aliwauliza wanafunzi wake, je, lakini mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani duniani? Msalaba katika nyakati za kale ulionekana kama laana, lakini Paulo anasema kwetu sisi ni wokovu. Waliona kama laana kwa sababu desturi ya wakosaji waliangikwa kwenye misalaba kama laana, na Yesu anatumia msalaba kama chombo cha wokovu, chombo cha wokovu, chombo cha neema. Msalaba, msalaba, wapendwa wangu, msalaba. Kanisa linasema sio watu wanaopitia. Kuna watu tafsiri wanasema haya magonjwa ni msalaba wangu. Unajuaje? Naomba ufikirie kidogo. Kuna watu unabaki mara kichomi kiko hapa, jipu liko huku, kukaa ukai, kulala hulali, madeni yenyewe unayo ya vikoba vingine kausha damu, unaenda mpaka kwa Yesu wa Ekaristi, baba baba baba. Yaani wewe unasema lakini msalaba wangu wapi na wapi? Wewe mwangalie jirani yako, badilika kuwaza leo. Yako mateso watu wanayo, wanafikiria ni msalaba wa Yesu. Mimi leo siongelee msalaba hiyo, ninaongelea msalaba wa Yesu unaookoa, unaosogeza neema, unaofanya watu watambue akili zao, haki zao, mambo yao yawe sawa. Huo sio vitu vingine. Yako maeneo tumetekwa, mateso mengine ni urithi mbovu. Unasema msalaba wapi? Wapi? Sio kila kitu msalaba, sio kila mateso msalaba. Kama magonjwa yakija kama msalaba, ndani mwako huna manunguniko.
Huna mahangaiko. Kama mahangaiko sio msalaba. Kataa. Leo unayakataa kwa jina la Yesu. Hata kama umewaacha ndugu zako kule nyumbani wanaumwa, kataa kwa niaba yao. Watoto wako kataa kwa jina la Yesu. Mikataba yote ambayo adui ameisogeza, halafu nasema msalaba wangu, na shetani naye anatulia anasema wa kwako. Wanani huu? Wanani wapendwa wangu? Kuna watu mko hapa mmekomaa sura, utafikiri na miaka mingi. Ni mateso tu, ni matatizo tu. Leo Bwana akupe sura ya tabasamu. Leo Yesu akupe sura ya tabasamu. Wewe ambao umebeba mateso yasiyo msalaba, umekomaa vigimbi vigimbi, na mnaniangalia wengine kwa kuchungulia. Kuna mahali hapa mambo sio sawa. Leo tunaongelea neema hii. Msalaba ni neema ya wokovu. Sio kila mateso eti huu ni msalaba. Hapana. Kuna wengine hapa tunanenepa tu, Bwana amefanya vitu. Tunaendelea kufurahia neema hii. Amina wapendwa wangu. Msomaji, naomba usome waraka wa kwanza kwa Korinto sura ile ya 15 aya ya 58. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya ya 58.
Anasema, basi ndugu zangu wapendwa,
Naam. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike,
muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana
mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote,
siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba
kwa kuwa mwajua ya kwamba
taabu yenu si bure katika Bwana.
taabu yenu. Hebu mwambie jirani yako, mwambie taabu yako sio bure katika Bwana. Ngoja nikwambie, sio katika dunia. Naomba nisikilize kidogo. Paulo anaongea na kanisa la Korinto, anawaambia waamini wanaopitia madhulumu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya kuwa wao ni Wakristo. Ngoja nikwambie, ikiwa wewe unaumwa kisukari, mpagani anaumwa kisukari, si ndio jamani? Asiyekuwa wa imani yako naye ana kisukari, unasemaje wa kwako msalaba na wa yule mwingine? Naomba tujadiliane kidogo. Naongelea mateso ya ndani ya Yesu, sio ya dunia. Ya dunia tu yakatae leo kwa jina la nani, wapendwa wangu? Kama ni kisukari kataa, kama ni magonjwa kataa, kama ni uvimbe kataa. Mimi nimeshashuhudia safari moja, nimeenda mahali nikakutana na kuhani mmoja anaumwa, sitaki kutaja jimbo gani na mahali gani, anaumwa, ana matatizo. Jamani, hata makuhani wametoka kwenye familia, na wao pia wana moyo wa nyama kama wewe. Ukiwasema vibaya, moyo waweza kupepesuka. Ukiwatia moyo, wanaweza kuimarika. Ukitambika na mioyo yao inaingia kwenye hiyo. Halo. Alienda kwenye upadri, kumbe wazazi walimpeleka kwenye himaya ya madhabahu ya adui, kwamba wewe utakuwa kuhani wa ukoo wetu, utalinda madhabahu hizi. Jamaa amesoma vizuri, akapatia ushemasi Roma. Wakati anaenda kupata, ametoka kupata ushemasi wako kwenye sherehe, anapanda gari, gari kaondoka kabla hajaingia ndani, akatereza, akanyagwa mguu, unyayo ukapasuka. Wakaungaunga kule kwa sawa, akapata upadre. Ana PhD lakini ana ugonjwa wa mapere mwili mzima. Adui amemwachia sehemu ya kukalia, sema kukalia, ila silale. Na kwenye mikono avae mikono mirefu, huku kwenye viganja hakuna upele, kwenye nyayo za miguu hakuna upele, kuanzia suruali inakoishia mpaka hapa ni vidonda mwili mzima.
Vidonda mwili mzima. Hata niwaambie wangu. Na kuna wakati watu wanapokea kama mateso au kama msalaba. Hapana. Maana kama ugonjwa huu mpagani unampata, mwingine nao unampata, huo sio msalaba. Msalaba ni yale mambo yanayohusuyo imani yako. Kwa mfano, watu wanakuambia usile chakula kwa kuwa unasali, hayo ni mateso ya msalaba. Hayo yanaweza kuwa ni mateso ya msalaba. Lakini eti kwa sababu unasema kwetu sisi tunakufaga na presha ya bibi. Sasa presha ya bibi ni msalaba na wewe. Lazima ufikirie pia. Nikamwangalia, tukaenda pale. Sasa unajua wenzetu hawa sio wepesi sana kupokea maombi kwa mtu kama mimi wa darasa la ngapi, sio la pili, waliosoma wakafika huko mbali, waje wapokee maombi yako wewe nani? Lakini siku hiyo mtawa mmoja akaniambia twende bwana, twende tu tukajaribu kuweza kusali. Nikaenda pale haraka tu. Nikapofika pale akasema karibu father, nikasema hata ukatekista sina. Nikapewa cheo ambacho sina. Sasa nikakaa nikasema sister sogea, ngoja nikae naye. Nikasema father, nimekuja naomba tuombe huruma ya Mungu. Nani anayegoma kuomba huruma ya Mungu jamani? Hiyo haihitaji teolojia. Ni kutamka tu Mungu nihurumie. Si ndio jamani? Nikasema sasa father, wewe sema tu Mungu nihurumie. Sema Mungu nihurumie. Mungu aliniongoza tu hivi. Sema tu Mungu nihurumie. Akasema nihurumie. Hata kwa kukengeuka katika imani na Sio nilikuwa namuungamisha, naomba tuelewane. Mimi nilikuwa namuongoza kwenye sala ambayo Mungu anaongoza tusali. Wakati tunaendelea kutamka hiyo nihurumie, nikagusa mambo ya ukoo ya waachie ukuhani wake, mapepo yakapiga kelele. Sikiliza hii. Yakalipuka yakasema, wewe katoto umekuja kutugusa hapo. Nikasema hata kama ni katoto kana Yesu humu ndani. Tunaendelea kuomba toba. Sikiliza. Huruma ya Mungu, yasema huruma ya Mungu. Sema huruma ya Mungu. Tunafahamu hata tunapofanyaga novena ya huruma ya Mungu, tunaanzaga Ijumaa Kuu. Uongo kweli? Asili yake Mtakatifu Faustina alipata mafunuo haya, na ndiyo ikaanza novena ya huruma ya Mungu. Msalaba wa Yesu unaleta wokovu. Hata wadhambi wanahurumiwa, hata wakosefu wanaokolewa. Hata kule nyumbani kwako wale watu uliowakatia tamaa, leo ukiwapeleka mbele ya msalaba wa Yesu wanahurumiwa, wanaokolewa, wanainuliwa, wanaponywa. Nikaangalia baba, nikaendelea kuambia hata kama ni mzimu wewe toka. Akasema mimi natoka, mimi naitwa Sinani Shegereya. Nikasema hakuna kutaja majina yote, wewe toka tu. Jamani, mtu ambaye ameenda Amerika kutibiwa hajapona, Uingereza hajapona, South Africa hajapona, India hajapona, ananiambia nimetumia milioni 250 mpaka sasa, lakini ugonjwa hauniachii. Naomba usikilize, kuna watu mnateseka hapa. Yesu yupo hapa bure leo. Msalaba wake anatafuta mtu bure hapa leo. Na jana alitaja zile gharama, nikawaza ningekuwa nimejenga nyumba, ningekuwa nimenunua kiwanja, ningekuwa niko mahali fulani. Unajua akili ya sisi ambao hatuna vitu lakini tuna afya, unawaza ukae vizuri, ule vizuri, matikiti yapatikane na nini na nini, uweze kuwekeza tumboni, si ndio jamani? Hatua. Lakini angalia watu, kuna watu sio wanatafuta pesa, pesa inamfuata kwa sababu yeye ni hazina ya kanisa, ila adui amelivamia kanisa. Leo achie, sema leo achie. Mahali alikoficha ndugu zetu awaachie, awaachie. Wamisionari walipofika hapa mwaka 1868 pale Bagamoyo, kuna padri mmoja alikufa pale kijana akiwa na miaka 24, hata mama yake hakushuhudia kaburi lake. Huyu alileta imani, aliubeba msalaba wa Yesu, akaja kausimika pale Bagamoyo, akashambuliwa akafa pale. Miezi michache baada ya kufika hapa, hakurudi kwa Ulaya. Kaburi lake tunalo mpaka hivi leo hapa.
Hawa watu wakikuona unachanganya imani, wao ni washtaki pengine mbele za Mungu. Kama tumewaletea imani kwa gharama ya kifo, halafu wanachezea imani, Yesu wafanyeje hawa? Jaribu fikiria, yaani kuna vitu vingine unaweza ukatembea ukaona ni kitu cha kawaida, lakini nataka nikwambie mateso walioyapata kwa sababu giza liondoke kati yetu na historia haijafutika. Walikuta maadui watatu: umaskini, ujinga, maradhi na kuabudu nini, wapendwa wangu? Upagani sio wa kisasa. Huu upagani wa kisasa uko kati ya wabatizo. Angalia mikutano ya Mesea, maboresho ya imani, wanaangalia hivi afya ya Wakristo wanaendeleaje. Na kuna watu mko hapa mnasema mbona hao wanapiga kelele kama walokole? Ngoja kwanza nikwambie, wakati historia ya mkondo wa tatu inazaliwa ya Ukristo, yani hivi nikiongelea mkondo tuko pamoja au lugha ngeni? Maana unaweza kusema najua au pengine haujui. Jamani, mimi sio katekista, sio nani, lakini kuna vitu lazima tuvielewe vya msingi kuhusu imani yetu, kuhusu kanisa letu, si ndio jamani? Mkondo wa tatu wa Ukristo wakati unazaliwa, huu ndio tunaita Upentekoste, si ndio jamani? Sema amina. Amina. Mbona mnanishangaa mna? Sikiliza. Mwaka 1906, sawa? Ni miaka imekwenda. Amina wapendwa wangu. Kwa hiyo walipoanza hawa watu hawakueleweka sana. Manake walifukuzwa wakiwa hawaeleweki kwa sababu walikuwa na karama za kunena kwa lugha na vitu kama hivi. Wakatimuliwa. Walipotimuliwa wakaanza kanisa. Uhasama ukawepo kati yetu na wao. Kwa hiyo ndio maana ukisema hawa wanachohubiri sio chetu, maanake tumeweka mipaka. Wewe una mpaka gani? Mipaka. Mungu hana mpaka. Yeye aliacha msalaba wa wokovu, hana mpaka, hana dhehebu. Ameliacha kanisa, sio kibanda, sio mtaa, sio kitu gani. Ametuacha wabatizwa. Yaani watu walioamini tunahitaji kuwa wamoja. Hii ya kusema hii sio ya kwetu ni namna tu ya mapokeo. Naomba mnisikilize. Kanisa asili yake ni Pentekoste. Kama mnakataa basi msisherehekee Pentekoste. Hata msipopiga makofi wala sina haja. Isipokuwa nataka uelewe. Kuna vitu, acha swala la ujinga kujenga vibanda kichwani. Mipaka asili yake ni dhambi. Ndiyo mipaka. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 16 na kuendelea, Paulo alishangaa kuona makanisa ya miungu mingine imeandikwa kwa nani, wengine kwa nani, wengine kwa nani. Wengine akasema Mungu aliweka mipaka yake tangu zamani, wamtafute watu ili wamuone, ingawa hawi mbali nao. Nini kimetufunga? Dhambi. Hebu sema dhambi. Sema dhambi. Sasa msalaba una kazi moja tu ya kutupatia macho ya rohoni. Hello? Sema macho ya rohoni. Mwambie jirani yako macho ya rohoni. Uhai wa imani, uhai wa imani yangu au uhai wa kanisa ni watu kutambua thamani zao kwa njia ya msalaba. Msalaba uliokuokoa umekulipia gharama kubwa kuliko unavyoweza kujua. Umekulipia. Yaani hapa wote tumelipiwa. Hakuna mwenye nafuu wala nini. Nataka nikwambie, wakati tumeendelea kufanya toba na yule padri, tukafanya toba, tukafanya toba, tukamalizana kule chumbani. Nikasema baba, amini, hapa Yesu ametenda, huhitaji dawa tena. Ndani ya wiki moja yuko mzima, hana ugonjwa. Yesu amemponya bila milioni, bila 1000, bila nini. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna watu mko hapa mnatiwa moyo, mnasema kwetu tuna padri mmoja au tuna padri wawili, sio sababu. Au tuna masista wawili au wangapi, sio sababu. Nataka niangalie kuna uhai wa msalaba nyumbani kwako. Nisikilize, nyumbani kwako kuna uhai wa imani, kuna uhai wa msalaba wa Yesu. Maana Sio eti unasema kwa sababu nyumbani kwetu na askofu ametoka kwetu, eti kaliingia cheo cha askofu. Nataka nikwambie unapotea mapema. Leo fanya maamuzi wewe kwamba leo namkataa shetani na mambo yale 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 na yakataa yale madhabahu yake na yabomoa leo kwa nguvu ya msalaba, yaachie yale mambo yaondoke. Tumeteseka, lakini Yesu atuokoe. Mkristo anayetambua kwamba mapito aliyo nayo yana sehemu katika Kristo, mbele yake kuna ushindi. Halo. Mkristo anayetambua kwamba mapito aliyo nayo yana sehemu katika Kristo, mbele yake kuna ushindi au wokovu. Mbele yake kuna ushindi au wokovu. Naomba tusome waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 5. Alafu baadaye utarudi sura ya 2 aya 15 hadi 17.
4.
Ndio. Sura ya 4 aya 3 hadi ya 5.
Anasema, lakini ikiwa injili yetu sisi imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea,
Naam. Ndio. Kama injili imefichika, naomba unielewe. Neno kustiri au kustirika manake ni kitu ambacho kimefichika. Na kama hii injili imefichika kwako, haileti msaada wa Mungu leo, manake kuna dalili ya kupotea. Soma, endelea kusoma.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii,
Yaani ukiona injili hii haina msaada, ndani yao kuna Mungu wa dunia. Endelea.
amepofusha fikra zao wasioamini,
Yaani amepofusha mawazo, akili, ufahamu watu wale wasioamini. Endelea.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo,
Ili isiwasukie nuru ya injili ya utukufu wa nani?
wa Kristo
Ya utukufu wa nani, wapendwa wangu? Endelea kusoma.
aliye sura yake Mungu.
Aliye sura yake Mungu. Umemaliza hadi 5. Nenda sura ya 2.
Tano anasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu kwa kuwa ni Bwana,
Ndiyo. Kubali Kristo Yesu kwa kuwa ni Bwana. Endelea.
na sisi wenyewe kuwa ni watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
Kwa ajili ya Yesu. Soma sura ya 2 aya 15 hadi 17. Hiyo hiyo kwenye waraka wa pili wa Korinto sura ya 2 aya 15 hadi ya 17. Naomba usome.
Anasema, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika hao wanaookolewa
Naam. Ndiyo. Mbele za Mungu. Katika hao wanaookolewa
na katika wao wanaopotea.
na katika wao wanaopotea.
Katika hao wa pili hurufu ya mauti iletayo mauti,
Inaitwa nini?
na katika hao wa pili harufu ya mauti.
Unakwepesha, ulitaka kukwepesha mwanzo watu wasijue kuna harufu. Endelea mwalimu, soma tena.
Na katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti.
Ndiyo. Sawa, harufu ya mauti iletayo mauti. Endelea.
Katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima.
Katika hao kwanza harufu ya uzima iletayo uzima.
Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo?
Naye
Ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi ni kama walio wengi
Sawa.
waliogoshiwa neno la Mungu,
Hebu soma vizuri. Tulia tu alafu soma vizuri. Hapa. Nataka kusoma vizuri.
waliogoshio neno la Mungu, bali
Waligoshio au wafanyaje? Hebu soma vizuri.
waligoshio
Aha, waligoshio neno Sasa sikiliza.
la Mungu.
Kugoshi manake nini? Angalau tuweze kuelewa. Manake kuna watu wanaochanganya. Sawa jamani? Yaani kwenye lugha nyepesi unaweza kusema to dilute, au si lugha nyepesi hiyo.
Sasa nikisema hii lugha usiseme mimi bibi yangu au mjomba wangu ukawa na maumivu na babu yako au mama yako. Nimesema tu dilute. Mwambie jirani yako dilute.
Dilute.
Akikuuliza wewe mwambie usiwe na maumivu, ndio hivyo hivyo. Amina jamani. Yaani manake watu wasiochanganya kugosiwa. Kwa mfano neno linalogosiwa, yaani kwa mfano kuna watu wanaoyumbisha ujumbe kwa ajili ya maslahi fulani. Halo? Yaani kwa mfano kuna mtu mwingine, anaweza akakwambia pastor akilala na wewe hakuna dhambi, yaani anazungusha neno, si ndio jamani? Eti anasema mwili wangu mimi umetakasika. Naomba mnisikilize. Kuna mambo yapo na watu wanatumia hilo neno kwa ajili ya kusema mimi ni basi. Lakini hilo neno wanapoteza ujumbe wa asili kwa ajili ya maslahi fulani. Ndio maana Paulo anaongea haya, kama ni harufu ya mauti juu ya harufu ya mauti, kama ni uzima wa pili ni juu ya uzima. Halo? Angalia, dhambi imeleta harufu ya mauti ndani yetu. Mapito ya ulimwengu yameleta harufu ya mauti ndani yetu. Lakini msalaba uzima. Sema uzima. Hebu sema uzima. Hebu sema tena uzima.
Uzima.
Mwambie jirani yako uzima.
Uzima.
Kuna mapito ulionayo ambayo unayo ni harufu tu ya mauti. Leo tunaikataa. Kuna watu akikaa nyumbani anaweza kaona kuna harufu ya kufa, anaona kama kuna mtu aliyekufa. Hiyo ni adui analeta ile harufu ya mauti. Lakini sisi leo tutatangaza harufu ya uzima. Leo ni harufu ya uzima, sio ya mauti. Kuna watu umetaabika hapa, mateso juu ya mateso, magonjwa juu ya magonjwa, taabu juu ya taabu. Leo tunamwambia Yesu hapana. Tunamwambia shetani hapana. Kuna msalaba leo unamtafuta mtu aliyepotea aonekane. Wale waliotumikishwa na adui lazima wapatikane. Kuna watu mko hapa, wewe unaijua hali yako ya imani, na kwa bahati mbaya wakati mwingine unaweza ukawa uko hapa, au kuna watu wanaona kabisa kwamba mimi nimeridhika, nilienda tu kuangalia wanachoendelea kupiga kelele pale. Sawa, wewe sikiliza hizi kelele, mwisho wa siku utazielewa hizi kelele. Wale ambao wana akili ya Yesu wataelewa hizi kelele mwishoni. Nataka niwaambie, sio bahati mbaya kuwa kwenye miembe hii. Hata kama wewe utakuja, hii miembe itasikia, itabeba ujumbe huu. Dar es Salaam itatambua ya kwamba kuna harufu ya mauti lazima iondoke. Harufu ya mauti kwenye ukoo wako lazima iondoke. Iko mahali tumepita. Tumepita wapendwa wangu. Nani angejua leo naweza kuwa mhubiri wa Injili? Nani? Nani? Unajua, ukiangalia katika qualification watu wenye sifa ya kusema wewe uje uhubiri, mimi sikuwepo wala sikupata. Nawaambia ukweli jamani, kama ni harufu ya mauti Mungu ameiondoa na anaendelea kuiondoa. Manake kama kunywa gongo, mpaka nikaenda siku moja kwa mlokole mmoja, ananena kwa lugha karabasa kasa kasa rabababa. Mama wa watu alikuwa anasomba mchanga ili apate hela mwaka 98 hapa Dar es Salaam, ili apate hela. Nikamwambia mama, nipe hela nikanywe gongo. Sikumficha. Akaingia kwa ndani akaanza kusema arabababa. Sasa ile sala ambayo na sisi tumeingia siku hiyo nimeelewa wakati nikasema mnagombana kwa ndani, leta hela kwenye gongo mimi. Yule mama akanena kwa lugha kubwa, anaiombea ile pesa, akaitoa mkononi akasema, Alfred, wewe utakuwa mtumishi wa Mungu. Yaani nikaona kama mwenda wazimu, kwanza amechoka choka. Harufu ya mauti ilianza kuondoka wakati huo.
Yaani akanena kwa lugha, alikuwa anasali kwa Kakobe. Mama na bidii na maombi. Nikaenda kunywa gongo siku hiyo hiyo. Siku hiyo nikaanza kwa noti ya 200. Unajua noti ya 200 mpya. Akasema, Alfred, hautakunywa, endelea kunywa gongo tena, utakuwa mtumishi wa Mungu. Nimeenda kule na kunywa gongo, lakini nawaza hela mlokole leo. Hela mlokole leo. Hela mlokole leo. Yaani kuna kitu kinakushitaki tu, hela mlokole leo. Hela mlokole leo. Yaani unaangalia hakuna mtu aliyewahi kuniambia acha pombe. Yesu alifanya kazi mwenyewe. Kuna mmoja alitoa utabiri kama yule mama alitoa utabiri kwamba nitaacha gongo niwe mtumishi. Nasema hata kwako kuna badilika kwa jina la Yesu. Lazima mambo yabadilike. Yale aliyosema kufa yatakuwa hai. Yaani ilitokea. Acha, yaani wewe utakuwa mdo. Yaani siku tunakunywa gongo, baba moja macho yakapofuka. Kumbe macho yamepofuka, akasema hata mkizima taa sawa. Sio tumezima taa saa 9 mchana, macho yamekufa, haoni. Na mimi nikaanza kuogopa, au hela ya mlokole ninywe au nisinywe tena? Yaani najua unashangaa, hofu imeingia. Huyu Yesu anatafuta watu mbali, nyie watu. Mimi nasema hata kwako atatafuta tu. Kuna mmoja lazima apatikane hapa. Hata kama umekaa mbali utapatikana. Nikaenda siku hiyo, ninaenda kakanyesha kamvua, nikateleza nikaanguka. Hela mlokole ni. Nikafika nikakuta kuna vimaji vinatiririka hivi, nikakunja suruali, nikaanza kuruka kuanzia mbali. Kumbe nimeanzia mbali sana, na mbala mwezi imetokeza. Nikaenda nikatua katikati ya vimaji, nikakaa hapo chini, nikaanza kupiga yowe, nakufa mie, hela mlokole mie, hela mlokole mie. Leo tutapiga kelele, adui atuachie. Hata kama alitutesa leo atatuachia, haijalishi uko wapi. Kuna watu, naomba nisikilize, akina mama wengi wanabebaga uchungu wa watoto wao. Mama unayeteseka juu ya uzao wako, mwambie Yesu, nina jambo hili linanitesa, naomba kwa msalaba wako fanya kitu kipya, okoa tumbo langu, okoa uzao wangu, watoto wako wasiwe wajinga. Hakuna mtu anayetakiwa kwenda shuleni kuweza kusindikiza mtu afaulu yeye asifaulu. Lazima tukatae, wapendwa wangu. Kuna mambo yule mama alitoa hivyo. Nikaenda siku hiyo nikaning'inia kwenye michungwa ya watu, naanza kula michungwa nipunguze gongo. Maganda yanashuka tu. Kuna mzee mmoja amefariki mwaka jana, anaitwa Mzee Ikolo. Alikuwa ndio mwenyekiti wa kigango cha pale parokia Mavurunza kule Kimara. Nikala machungwa yake sana. Siku moja nilimwambia baba, baba, machungwa yako haya nikula sana. Akasema nilikuwa naenda kutikisa michungwa naona maganda tu yanashuka. Maganda tunajiuliza, Mungu, nilipanda machungwa au maganda? Kinachokula huko juu ni nini? Kama tumewapa hasara watu na Mungu ametuona tunafaa kuwa mbele yake, kwa nini ukoo wako usibadilike? Kwa nini familia yako isibadilike? Kwa nini kizazi chako kisibadilike? Nataka nikwambie, Paulo anaongea na kanisa la Korinto, anasema kuna harufu ya mauti. Wengi wananuka harufu. Wengi, yani hapa haunukii mema wewe, hata kama umeoga leo unanukia hali ya misiba tu, unanukia hali ya mauti tu. Kuna watu mnaweza mkajua tunapita jioni ya leo. Halo. Halo wapendwa wangu. Mtumishi, hebu soma Warumi 8 aya 17 18. Warumi 8:17 18. Hebu nisomee hiyo kabla hatujaingia kwenye maombi. Naomba usikilize. Warumi 8:17 18. Usiende kwenye yaliyomo, ni Agano Jipya.
Anasema, Na kama tu watoto,
Naam. Na kama tu watoto,
basi tu warithi,
na kama tu watoto, basi tu warithi.
Warithi wa Mungu,
Naomba nisikilize. Warithi wa Mungu,
Warithio pamoja na Kristo.
Warithio pamoja na Kristo.
Naam.
Naam.
Tukiteswa pamoja naye.
Tukiteswa pamoja naye.
Ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Naomba niwaambie, urithi. Siku moja mwaka 2007 nilibahatika kwenda jimbo moja linaitwa jimbo la Yei, liko Sudani ya Kusini. Jimbo hili ukienda ukiwaangalia watu mpaka miaka 18 hajui nguo ya kike inavaliwaje na ya kiume inavaliwaje. Tuliwagawia watu nguo tulizokuwa nazo. Jumapili moja nikashangaa kaka anakuja amevaa ile ya juu ya kina mama inaitwa nini? Inaitwa nini? Sio brazia, blouse eh? Ni blouse eh? Hicho ni Kiswahili au Kiingereza? Kiswahili na Kiswahili ya juu. Ya wapi? Eh? Basi mwanaume katinga hiyo ina malindalinda. Mimi nakwambia kama mnavyocheka, angekuwa hapa wote tungecheka. Au tungemwonea huruma kwamba jamani aliyemloga amfungue. Lakini wenzetu nguo ni dada ametilia jinsi la mwanaume, hajui kama hii ni ya kiume. Nikajiuliza, Yesu umenipa nini katika taifa langu nizaliwe nijitambue hivi? Najua kuna vitu vingine unaweza kuchukua katika hali ya kawaida, si ndio jamani? Lazima ufikirie, Yesu umenipa nini mpaka nijitambue hivi, niweze kujua hii ni nguo yangu mimi na hii ni ya hii fulani. Wao wametinga huko. Aliyetukaribisha huko ni dada moja anaitwa Elena, alitoka Marekani. Yeye ni mwanakarismatiki imara sana kule Marekani. Bibi yake wakati anakufa alimwachia urithi wa nyumba mbili, akamwachia na pesa za kutosha benki. Na yeye taaluma yake ni tabibu, daktari, ana masters ya udaktari. Akaweka nadhiri kwa Mungu, si ndio jamani? Lugha nyepesi, makubaliano kwa Mungu. Akamwambia Mungu, baada ya kumaliza masomo yangu nitaenda sehemu ngumu Afrika, nitoe sadaka 10% ya muda wangu. Ninataka kuitumikia taifa la Marekani miaka 30 kama daktari, lakini miaka 3 natoa zaka ya muda. Hebu muulize jirani yako, uliwahi kutoa zaka ya muda? Au akili yako Mungu wa dunia ameifunga? Jaribu kufikiria. Msifikirie kwa nini wanafanikiwa wenzetu. Giza limepungua kwa kiwango kikubwa. Sisi kuna mahali kuna kitu fulani. Ndio maana msalaba ni nuru. Hebu sema nuru. Yaani ujinga wa Mungu uko kwenye msalaba. Hekima ya Mungu iko kwenye msalaba. Halo. Wenye akili ya dunia wanaona ujinga wa Mungu juu ya msalaba. Halo. Halo. Wanaweza kaona upumbavu wa Mungu juu ya msalaba, lakini wale ambao wameiachia dunia, upumbavu wa Mungu ni nguvu kwao na wokovu kwao. Naomba unisikilize kidogo, usichanganyikiwe. Dada huyu wifikiria na hata taifa lake kwenye rami nzuri, kwenye nyumba nzuri, aende porini. Unajua hapa nyinyi mko mahali pazuri eti, na kitu umewekewa hapa, yale mazingira ni magumu. Tulimkuta askofu yuko kwenye bustani, alipotuona alifurahi, anasema karibuni. Tukampa mizigo, beba mabegi, peleka ndani. Hatukuelewa kama ndiye askofu, maana yeye amekonda, hana kitambi. Beba mizigo. Baadaye tunamuuliza, hivi askofu yupo? Akasema atakuja muda sio mrefu. Kumbe ndio yeye. Yaani unajua ukiangalia sisi wenye matumbo huku mjini wote tunaonekana kama maaskofu. Jamani. Baadaye akaenda kuvaa kanzu akaja, ndio mimi. Unatamani upige magoti, unyenyekee, uanguke chini, huelewi.
Wamenyenyekea kwa ajili ya Yesu. Wako pamoja na watu kwa ajili ya Yesu. Yule dada tukamkuta yuko kule, yeye ndiye aliyetulipia nauli wote tulioenda pale, tulikuwa watu kama 7 hivi. Akatulipia nauli wote Sudani, sio kutoka Kibaha kuja hapa. Nyinyi hapa mnahitaji mchango ili tu mimi niende Kibaha. Yeye alikuwa mwenyewe analipa nauli za watu 7 na visa. Ukienda mataifa uendi bure na visa. Anasema jamani, sehemu ya urithi wa bibi yangu na utumia kwa Injili. Bibi aliuza nyumba moja ya urithi na pesa akapeleka Sudani, akajenga hospitali kubwa kama vile Muhimbili unavyoiona. Hela ya urithi. Hela ya urithi. Na hiyo na anayetupatia anasema sehemu ya urithi wa bibi yangu. Wengi ukiangalia hapa una urithi gani? Wengine mkuki, wengine koti la baba. Tumeweka ndani. Ndio maana tunazeeka kabla ya wakati. Urithi wewe una urithi gani wewe? Hello? Yaani kaangalia urithi wake unapeleka Injili. Mpaka tukashangaa. Sisi wa Afrika hapa tuliokaa hapa. Wengine mnaweza mkaja kanisani Jumapili mnayavua yale mabangili, mnayavaa baadaye. Ya urithi. Yapo mabangili, wengine wanavaaga mabangili fulani, wengine wana mapete fulani. Akija ibadani kanisani anayavua, akirudi mitaani anayo. Nimeshamfuma mwenyekiti wangu wa jumuiya zamani mahali fulani. Nilienda, akaenda mkoani kwao. Sasa natoka mahali kuhubiri Injili, napita kwao, nakuta yuko hapo anashughulika kutibu watu. Anapiga hizo nani kukuru kukuru, tena hapo kiframe chake kiko barabarani. Sasa nilikuwa nimesimama hapa nikaangalia, nikasema huyu ni nani? Nikamwangalia nikasema sura mbona kama mwenyekiti wangu wa jumuiya. Unajua tulikuwa tukisali naye rozari, akianza ishara ya msalaba, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Salamu Maria, yaani ukiona watu wanaokimbia kimbia sana kuna vitu wanavificha. Mwambie tutafakari taratibu jamani. Kuna mambo watu wana urithi wa vitu ambavyo havina afya. Nikashangaa ametoka huko na kingozi fulani amekaa cha chui, ametoka hivi, nikasema tumsifu Yesu Kristo. Kwanza hakuamini, akashtuka akaniangalia tena. Nikasema sasa wewe mwenyekiti hivi ni nini? Ah, unajua mambo ya kale bwana, tunaendelea nayo. Nikasema tumerudi Dar es Salaam, amekuja siku, yani alikuwa akiona kwamba nipo haji jumuiya mpaka ameacha uongozi. Mateso ya nini? Naomba ufunge macho, tulia kimya. Unafikiri mateso ulionayo ni msalaba wa Yesu au ni dunia?